Sio kwamba sikupendi, nakupenda sana mpenzi wangu Ana, ila mambo tuendaga taratibu taratibu, baadaye yatakaa tu vizuri. Unajua huwezi kumfukuza tu mtu direct hivi hivi kwa sababu ya kwa hicho kitendo alichokufanyia. Mimi nimemuonya kwao, kama endapo atakufanyia tena vingine ndio itakuwa sababu ya kumfukuza hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe. Wewe ndio mpenzi wangu ninayekupenda kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo usijali. Yaani mimi kwa mwanamke wala usijali kabisa, niachie tu mimi hilo swala, nitalifanyia kazi na hatachelewa kutoka humu ndani.
Sawa my dear, mimi nakuamini. Naomba basi ufanye haraka huyu mwanamke aweze kutoka hapa. Mimi ananinyima uhuru wa kuwa na wewe bana. Mimi nataka muda wote niwe na wewe. Kwa mfano leo nilikuwa natamani hata angalau tushinde wote chumbani tukifanya yetu yanayotuhusu, lakini tunashindwa kwa sababu yeye yupo. Yaani ni shida tu kwa kweli. Naomba ujitahidi bana, au hauenjoy mapenzi nao kupatia my dear.
Ana mpenzi wangu, ondoa shaka sana kwa hili jambo. Kwa huu moto ambao nimemhamishia huyu mwanamke na hili timbwili, lazima aondoke humu ndani. Anatubana sana na mapenzi yetu hatuna uhuru nayo, hatuenjoy kwa sababu yake yeye. Sasa hakika lazima ataondoka na wala si muda mrefu, lazima humu ndani atachomoka huyu mwanamke. Niamini tu mpenzi wangu, nipe muda mchache ambao wewe mwenyewe utaona kwa macho yako na utashuhudia nitakachomfanyia huyu mwanamke mpaka aondoke humu ndani.
Lakini nikisema nidai talaka kweli nitakuwa sahihi jamani? Hivi kweli mme wangu, nyumba yangu, kila kitu changu nimwachie mtoto niliyomlea mwenyewe kweli? Hapana, mbona moyo wangu unakataa? Lakini ndio hivyo, mwanaume tena sasa hivi ameshahamisha mapenzi. Sijataka namlisha nini aka katoto jamani? Kuna nini ambacho anakosa kwangu? Kwani mimi na kasoro gani jamani? Lakini kwa ninachoona hapa ni bora tu nijifanye mjinga ili ndoa yangu niweze kuiokoa. La sivyo majirani wote watanicheka mimi jamani. Pati hapa nimetoka kufanyeje? Ukiona mtu yuko hivi, alafu uje nimetoka chumbani na mume wangu mtarajiwa nimemwacha huko, unahisi nimetoka kufanya nini? Mungu naomba unipe uvumilivu. Hivi kweli Ana, umesahau nimekulea toka upo mdogo mpaka leo umekuwa. Nimekulisha mimi, nimekuvisha maradhi yote. Hakuna hata kitu kimoja ushawahi kuniomba nikashindwa kukupa. Kweli unaamua kunilipa malipo haya kweli? Umuogope hata Mungu wako kweli wewe? Hivi kweli jamani, unaamua kutembea na mume wangu na nahisi ndio unayemchochea mume wangu ili niweze kutoka hapa. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, siwezi kuondoka nikaacha nyumba yangu nikamwacha mume wangu nikamwachia malaya kama wewe, pumbavu. Acha nikupe taarifa, mume wangu ameamua kukutumia tu, mimi ndo mke wake wa ndoa na hatatokea mwingine na wala siwezi kuruhusu. Mjinga mkubwa wewe, hata hujiongezi. Toka lini mfanyakazi akawa mwanamke? Acha nifurahi mimi jamani, na mama kujikakamua. Hiyo tabasamu kwanza umeitolea wapi? Yaani ingekuwa mimi sasa hivi ningekuwa natiririsha machozi ile naona unavyojikakamua mbele yangu. Lakini ungepasuliwa hapo moyoni mwako. Unatamani hata nife na ndo sifi, mapenzi yameamka mama. Nimevuruga hapo. Sasa hivi imeshakuwa kigezo. Eti nilikulea, muogope Mungu. Mapenzi uliambiwa yanachagua eti huyo kanilea. Tunapendana dada, naomba sasa hivi utupishe sie. Kila marefu yana ncha, ncha zako wewe mama zimeisha, ondoka. Hii nyumba sasa hivi ni yangu. Hapo itafikia hatua nitakwambia hivi, amka basi nataka unichemshie maji ya kuoga. Usipojiongeza we ni mtu mzima, jiongeze basi utupishe. Una hadi sasa hivi mimi nataka nitoke uchi, ni mama tu kutoka hivi, lakini nilikuwa nataka nitoke zaidi ya hapa. Jamani, wema wangu umeniponza, ona malipo ninayoyapata jamani. Kweli watu hawamuogopi hata Mungu jamani, najuta. Haya ndio malipo yangu. Mungu anawaona jamani. Afadhali hata mume wangu umekuja.
Hivi humu ndani Kuna msiba au kuna kliniki ya watoto au kuna shida gani eh? Maana kelele zimekuwa nyingi mpaka tunashindwa kupumzika. Kuna tatizo gani wewe mwanamke?
Hapana mme wangu, sio hivyo. Mme wangu, mambo anonifanyia Ana, hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia. Ana anasema eti niondoke hapa. Hivi kweli niondoke kwenye nyumba yangu afu nimwache nani? Alafu mambo tu anonifanyia kweli, Ana ni wakuja uchi. Anakuja tunasidilia nguo ya ndani, anaanza kuniambia vitu vya ajabu ajabu. Mme wangu, hata kukwambia ni kazi. Mme wangu, mimi naumia. Ujue mme wangu nakupenda sana. Sijui tu kuna mdudu gani kaingia.
Mwanamke muongo kama nini? Yaani unamsingizia binti wa watu. Kwa jinsi ulivyoishi naye humu ndani humu huyu binti hawezi akafanya vitendo kama hivi ambavyo unaviongea hapa mbele yangu. Sijui una chuki naye huyu binti. Wewe mwanamke ni mchawi au ni nini? Maana una chuki yani ambayo haina hata maana wala sababu kwa huyu binti. Si nikufanyie nini? Na nilishakuonya kabisa lakini hautaki kusikia. Nikufanyie nini wewe mwanamke? Eh? Nikufanyie nini au nikufanyie nini? Mwanamke unataka nikupe nini humu ndani eh? Kama kukupenda na kupenda na kujali na kuthamini, hakuna chochote ambacho unakosa humu ndani. Nakupa kila kitu unachokihitaji kama mke wangu, lakini bado unaweka tu, bado unaweka visasi na kinyongo na uongo kwa huyu binti Ana, eh? Pasipokuwa na sababu. Nikufanyie nini mke wangu? Nakupenda kabisa na hilo wewe mwenyewe unalijua, lakini bado shida zako tu za jinga na chuki zako ndio unanifanya mimi unanikera mpaka naamua nikuzabe makofi ambayo hayana.